Yaani Watanzania sisi tuna uwezo wa kutunga story ili ije kuharibu story nyingine. Sio mzuri. Mchezaji kasaini miaka 3. Umebaki mwaka mmoja. Hakuna sheria yoyote duniani inaruhusu mchezaji mwenye mwaka mmoja azungumze na klabu nyingine. Ila ipo option labda ikuruhusu klabu yako baada ya kusikiliza sasa ofa kutoka klabu nyingine, wakuruhusu uongee nao sasa klabu ili kwa ajili ya kunegotiate mambo yako mwenyewe binafsi. Ishakuwa mzuri? La sivyo hakuna chochote hicho. Ishakuwa mzuri? Mfano kama Wizi wa Liverpool yule. Baada ya kuandika barua akataka kuondoka, wakamkubalia Bayer Leverkusen. Yeye ndio akaongea, baada ya kukubaliwa akamwambia atafute timu. Yeye baada ya kuongea na Liverpool wakaelewana, akaambia Liverpool nendeni Leverkusen, wakapeleka ofa yao, wamezungumza, shughuli maisha. Lakini la sivyo hakuna hiyo sheria, utafungiwa tena. Lazima ufungiwe hiyo sheria. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea kwa Faisal brother. Hakuna chochote kwa sababu bado ni mchezaji wa Azam. Labda sasa kuanzia msimu huu, msimu unaokuja huu kwa Januari sasa ndio ukisikia tetesi yote ya Faisal labda kwenda Yanga au Simba, yaweza kaenda mashiko. Kwa sababu gani? Anabakisha miezi 6 mkataba wake kama hatosaini Azam. Kwa hapo anakuwa na haki ya kuongea na klabu yoyote. Lakini sasa hivi labda usikie mazungumzo ya Azam FC na klabu nyingine, sio mchezaji na klabu, hakuna kitu kama hicho, sababu bado ana mkataba na Azam FC wa mwaka huo mmoja, full stop. Kwa msichanganyikie watu jamani, acheni hizi propaganda, hizi ni propaganda tu. Labda Azam mwenyewe amue kumuuza au mtoe kwa mkopo, Azam mwenyewe, lakini hakuna mazungumzo ya klabu na mchezaji, si sheria. Na wakisikia Azam na wakijua kufuata sheria kweli, zitafungiwa vilabu vyenu. Nimemaliza hali mzuri.
Ricardo, vipi kwenye kikao walizungumzia kuhusiana na CRDB Confederation Cup finali? Manake Yanga wamesema pia hawachezi mpaka watapolipwa hela zao za ubingwa miaka mitatu.
Wewe ushinda kuelewa. Unajua yale yalikuwa ni, unajua kwa vipi yale? Yaani yale mfano hivi, nakupa tu mfano. Umegombana, mimi nakutoa mifano tu mizuri tu ya kimahaba. Umegombana na mke wako. Labda shida umechelewa kurudi saa 8. Basi ule ugomvi utaleta mambo mengi. Sio nzuri eh? Mambo mengi yataleta jua. Toe hela kula, vitu vingi vitaleta. Lakini mkishaombana tu msamaha, yote yale yanaisha. Lengo ni nini? Ni wewe, kumbe lengo ni wewe tu kuchelewa kurudi nyumbani. Ndio lengo lilikuwa ni hilo. Lengo la mambo yote haya ni mechi tarehe 15 tu ambayo Yanga kuitaka kucheza. Ndio lengo. Ndio akaleta yote hayo. Kwa hiyo kwa nini yote akaleta? Baada ya huyu kulalamikia ile jambo na hakupata haki ya kusikilizwa, ndio akaleta mengine unayaona. Sababu nao itakutumia nguvu. Mfano ilikuwaje? Waliitwa, waliambiwa kae wenyewe kwa wenyewe kabla ya kwenda kwa juu. Kaeni wenyewe kwa wenyewe myamalize. Wakaitwa na Yanga na wakakaa na bodi ya ligi, nakumbuka vizuri. Kuna mambo wakakubaliana mle ndani wazungumze vizuri tu. Sasa CEO alivyotoka pale akachagua engo ya kuzungumza. Kuna mengine ya kufanya kuyazungumza.
Sio alizungumza matakwa ya Yanga.
Yaani akachagua engo ya kuzungumza. Yaani engo kama ya kuwa favor wao. Sio masikilizano kama waliofanya ya, yani sio, yani sio kikao chote.
Kikao.
Kwenye kikao kuna engo amechagua ya kuzungumza yeye.
Kuweka wao salama.
Moja hapo kama kuonesha Yanga amekubali kucheza mechi tarehe 15. Hicho ndio ambacho kichwa uma Yanga hicho. Mbona hayakuwa matakwa haya? Mbona unaongea matakwa haya mengine umeacha? Ndio Yanga nao wakaita press nao wakashambulia sasa kama mbwai na iwe mbwai, ndio akaleta sasa mpaka na mengine ambayo CRDB huko. Mpaka na kutaka kugomea na mchezo wa nini wa finali. Ushafahamu mzuri eh? Lakini lengo lilikuwa tarehe 15 tu. Lakini baada sasa ya kusikilizwa sasa, kukaa kusikilizwa tarehe 15 mchezo kwa mguu kati, na kuna baadhi ya watu wale wataka wao wameondolewa. Why not? Watacheza mechi zote. Sana mechi Jumatano sio na Prison watacheza, na nani nyingine watacheza, na finali watacheza, na Simba pia watacheza.
Wanacheza na
Akijua baada ya Simba kwa finali Zanzibar, sio maana yake?
ndio tarehe 28.
Jumatano inakuwa ni tarehe 25, si ndio? Alhamisi 26, 27, Ijumaa 28 wana Singida. Finali.
Ricardo, la mwisho kwa Aishi Manula. Neno lako kwa Aishi Manula.
Lipi sasa? Yaani ni
Safari yake ndani ya Simba zimekuwa imefika safari yake ndani ya Simba imefika ukingoni. Kumekuwa na maoni tofauti, wengine kama wanawataki Simba kumfanyia fair Manula, kuna wengine wako upande wa Simba kwamba sawa sawa Manula mlichomfanyia. Neno lako lipi kwa Aishi Salum Manula?
Hapo watakiwa wajifunze tu wachezaji, watakiwa wajifunze tu wachezaji kwamba hivi vilabu havina urafiki. Kwa hiyo wakati wao wanakuwa hapo kwenye piki na wao wasio na urafiki nao. Ukija upande wa maslahi, bora urudi nyumbani kwa kauli ya tumeshindwana mezani. Sio nzuri kuliko kurudi, yani kuliko kubaki afu ukikandamizwa kwenye haki yako. Umeona hao Simba wameona kwamba wameangalia haki yao kwamba wamekosa imani na Manula, si ndio? Tena mechi ya tarehe ngapi ilifungwa 5 ile ndio imani naye wamekosa naye pale. Maneno mengi yametokea mpaka leo kimemkuta hichi. Maana yake na wao wanatakiwa wacheze kama wachezaji wakati wako kwenye peak pale, wasiwe na urafiki wala na imani na vilabu. Wanatakiwa waangalie master yao kinaga ubaga, kwa sababu likipinduka jahazi hawa wanaga huruma nao. Si mmefahamu vizuri? Hata mashabiki nao wanafiki waona hivi. Kuna muda hata kusikia mteja anadai haki yake wakamtukana, wewe nini wewe si nini nini. Afu hapo wakiambia bwana mtaji kafungisha, wanaungana viongozi wao kumwataki nani? Kwa hiyo watakiwa fahamu kabisa, mnakwenda kwenye hivi vilabu chochote kile, ukiwa kama mchezaji una mapenzi na hicho kilabu, unakwenda kufanya nao kazi, kazi ambayo mawili, wakiipenda wakusifie, wasipoipenda wakuponde. Sasa wakati wanaipenda ndio muda na wewe sasa pale kunufaika zaidi, ili wakija kukuponda tayari ushanufaika na wewe. Ndio kubwa la kushauriana hilo, la kumshauri na kumwambia tu kwamba waache mapenzi na urafiki na viongozi wa hivi vilabu ama na hivi vilabu, wafanye kazi, kwa sababu wao wakifika muda wote wa kuamua kusema nyuma zigeuka, hawaangalii mbele, wanakurudisha nyuma. Nafikiri umeona msimu Manula, ndoto zake nyingi sio kama zimekufa, ni zimefifia. Maana kuna kufa maana ukiwa ndio upo kabisa, zimefifia. Maana yake zimefifia vipi? National team na mfano kuna AFCON ipo hapa. Kuna AFCON ipo hapa, kuna mtihani kidogo kwake. Sababu hachezi, si ndio? Lakini goalkeeper mzuri tena uwezo mkubwa, lakini klabu imekuwa haina tena imani naye. Na hata hivyo hivyo kwa hachezi kwamba haina imani naye. Kwa hiyo sidhani pia kama ni sahihi naye kwake kubaki tena Simba, kwa sababu ushakuwa na imani naye tena. Kwa sababu mwanadamu lazima ukosee. Kuna siku waweza kule kaja kule na Yanga hapa ikapigwa Mbagala Manzese imo. Sio wakati mfano kama ile mechi ya kwanza ile ya Simba na Yanga ile alifungwa goli Simba ile goli. Ile foul ndo Manula kaifuata kule Manula nje ya goli kaifuata akarudisha ndani afu kamba. Sio ingekuwa ndo yale yale tena. Sio maana yake. Uzuri kaifuata nani? Kaifuata nani leo? Kamara. Au juzi na Singida ndo Manula ni tachi kaiweka pale mtu kaipress imo. Singekuwa ndo yale yale brother. Sio maana yake. Kwa maana yake sehemu yote ambayo ushakosa matumaini, ushakosa imani na wewe, si salama tena kwako. Si salama tena kwako. Na mara nyingi wanga hata unavyoona unajua hata Ulaya, hata Ulaya. Ukiona tu kuna mkwaruzano kati ya klabu na mchezaji, mchezaji huyo hawezi kudumu hapo, lazima aondoke. Kwa sababu haiwi sehemu salama tena. Ndio maana wazungu wanapokuambia bana hatukuhitaji, maana anamaanisha kweli. Usigande hapo. Maana utakuwa sio sababu, reserve utakuwa unakagula kama unavaa makoti, sababu watu hawana mpango naye tena. Wazungu wako live kabisa. Kuna fikiria, angalia tu mustakabali mwingine na pia ajue thamani yao. Wanapokuwa na thamani bora, waitumie thamani, waache urafiki na viongozi. Viongozi hawana urafiki na wao pindi inapotokea master ya timu. Wanaangalia timu inafanikiwa, hawaangalii mchezaji tunamlea vipi. Yes, ndio hivyo tu.
Neno lako kwenye uchaguzi wa TFF na mwisho uchaguzi.
Tutamtoa damu sasa. Tutamtoa damu. Uchaguzi mimi sina neno lolote. Mimi ninachotaka tu, mimi sioni ubaya kwa rais wetu, Rais Karia. Sioni ubaya. Yaani sioni ubaya kabisa. Sizungumzi haya, mimi sababu sina maslahi naye yote. Kusema labda na tiketi na okota, hapana. Nazungumza haya, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani ni president ambaye ana mafanikio makubwa sana katika nchi yetu hii, kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa, vijana, wanawake mpaka wanaume. Ukisema na hata utaratibu wa wadhamini kuja, tumeona mabilioni yameingia ya Azam TV, NBC, tumeona CRDB, makombe kubadilishwa, vitu vingi sana vimekuwa vya kisasa. Hata rank ya ligi yetu imefika kuwa kubwa, timu zinafika marobo finali, kwa mpaka finali tunacheza kupitia ndani ya miaka 8 ya uongozi wake Karia. Isipokuwa tu ni mshauri tu kama mzazi, yeah.
Kaka, mjomba, kwamba uadilifu tu ndo mkubwa. Huenda yeye akawa mwadilifu lakini anaoamini wakawa wanamwangusha. Unapopewa dhamana ya kuongoza kitu, sio kwa ajili ya watu binafsi, kwa ajili ya watu wote. Na kwenye haki simamia haki. Mimi nafikiri TFF kinachoangusha nicho tu kwenye haki pale, mara nyingi waga hawapendi kusimamia haki. Sio kama hawapendi, yani wanaweza sana ubinadamu kwenye jambo la kisheria. Wanahofia sana kwenye jambo la kisheria. Mwisho wa siku inaharibia wao.
Busara, wanatumia busara.
Sio nzuri eh? Ndio anasema mtume wetu anasema ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Lifanye kwa uzuri. Maana yake usiangalie, yani sehemu ambayo inastahili kutumika sheria, tumike sheria.
Busara tumia
Busara mna busara kaka. Yaani katika jambo lote la kisheria hakuna busara. Sheria ya Kiislamu inasema mwizi akatwe mkono. Si ndio eh? Okay. Nimeiba kijiko. Nitumie busara. Ah, jamani msimkate mkono huu, busara tu, kijiko tu. Hakuna. Huyu ni mwizi. Yaani huyu ni mwizi. Lima mkono, lima mkono. Hii singe sirudie tena. Maana yani maana yake unapoambiwa mwizi akatwe mkono, maana usiibe. Ndio maana yake hiyo. Haijasema ni nini. Haijasema kama mkono akatwe kiiba nini. Ah, imesema mwizi akatwe. Ndio hizi sheria za mpira ziwekwa. Zisimamiwe. Yaani hakuna busara kwenye sheria wala kanuni ambazo mmezikubaliana nazo. Hakuna busara. Zisimamiwe. Kama mtu amekosea, kanuni inasema kwamba labda anayekosea afanywe hivi, afanywe kweli. Labda anayekosea anyang'anywe pointi, anyang'anywe pointi kweli. Mbona Simba sio kunyang'anywa pointi, nakumbuka? Ilikuwa mwaka ule ambao Yanga anakuwa bingwa.
Alicheza dhidi ya Kagera Tatu.
Simba ilicheza na Kagera Sugar kule. Akamchezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za njano, ambaye alikuwa nifikiri yule
Mbili, tatu. Ni beki wa Mohamed Faki.
Abdi Faki, si ndio?
Mohamed Faki.
Kadi ngapi?
Tatu.
Tatu za njano. Lakini Simba kuyuko wakataka kupewa nini, wakabaki na pointi zao walipewa. Wale Kagera Sugar walipeleka kesi wapi?
Kwenye kamati.
Kamati ya kulalamikia hiyo jambo. Nafikiri sio walisaidiwa na Yanga ile. Ikawa ni bato kubwa, lakini ni kweli, wakasema ni kweli, akali kule ni tatu za njano. Sheria ni kanuni ikafuatwa, Simba kapoka pointi 3.
Yanga bila.
Yanga akachukua nini? Akachukua ubingwa. Tumefahamu vizuri. Sasa tufuate hii misingi kwa sababu hii njia ya kuwakomesha hawa wakubwa Simba na Yanga. Ukitaka uwafuate kwa ukubwa wao pasipo kufuata kanuni watakuzidi. Umeona katika lile ilifuatwa kanuni na Simba akapewa pointi hizo na kupiga kelele. Kwa sababu imefuatwa nini? Lakini unataka kutumia busara hauwezi kufaulu. Busara ni ipi? Inapoandikwa barua na timu kwamba tunagomea mchezo, halafu ule mchezo unauahirisha kwa lengo nini? La tumeona tu tufanye busara kuahirisha mchezo kwa sababu Simba singekuja, ibidi tumpole pointi 3, pointi 15 sijui 3 apewe Yanga na tumshushe daraja. Tumia hiyo kanuni. Kwani Italy ilitaka kujenga mpira wa nchi yao walifanyaje? Italy ikataka kujenga mpira wa nchi yao. Umeona Juventus Turin wanakuwa bingwa mara 6 huko kwetu. Lakini Ulaya ukienda huko Sudan Kivu na kupiga. Moscow na kupiga, sijui timu gani na kupiga. Mbona Ulaya usumbui? Unatusumbua sisi huku. Kufuatilia. Umekuta rushwa. Juventus akashushwa daraja, akashushwa daraja Juventus. Kashushwa daraja Juventus. Ta kaenda chini kabisa huko. Juve. Parma akashushwa daraja. Ushaanza Lazio na AC Milan mpaka pointi 15 15 wote. Lengo nini? Wanajenga mpira upe wana hiyo. Na kweli Italy toka baada ya pale Juve ndo alirudi akachukua miaka 9 mfululizo. Baada hapo mpaka hivi hivi wanabadilishana tu. Leo Inter, kesho Napoli. Kesho Milani, au ushafahamu vizuri. Mara Juventus, yani wanabishana tu ubingwa. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu wameamua kujenga mfumo wa mpira wao. Wameujengaje? Wamefuata sheria na kanuni zinasemaje. Timu yote ambayo inafanya rushwa ifanyaje? Ishushwe nini? Ishushwe daraja. Kwa kuna wakati waadhibu kwa kanuni tu. Bwana Simba leo mmeandika hii nani, tumepokea malalamiko yenu, lakini malalamiko hayahusiani na nyinyi kugomea mchezo kutokana na kanuni namba ngapi namba ngapi namba ngapi. Inasema mtu yote akizuiliwa uwanjani, ipo kanuni na sheria. Mtu yote akizuiliwa uwanjani, faini inatakiwa hiyo klabu ipigwe faini ya 500,000, si ndio? Lakini haihusiani na mchezo kufanyaje, kuahirishwa. Kwa msipokuja uwanjani, mchezo bado upo kwa kanuni namba fulani namba fulani namba fulani. Na msipokuja Kanuni namba fulani namba fulani nasema hivi kwamba Yanga akifika hapa atapewa pointi 3 na wewe utapokuwa utanyang'anywa alama 15. Kwa ataangalia 15 hizo. Sema mzuri eh? Au utashushwa nini daraja. Kwa hiyo brother, usipokuja sisi tunafuata sheria hii na kanuni hii. Uone kama watu waje pale. Lakini nataka tutumie busara. Sasa kutumia busara ndio utaiona Simba kubwa au Yanga kubwa. Kama tutumie busara, jamani. Hapa kibusara hapa, ukisema hii mechi iache hii. Je, mtaweza kumshusha Simba daraja au Yanga daraja? Busara sasa hiyo. Lakini kikanuni haiangalii hivyo.
Kikanuni timu zote ziko sawa.
Kanuni imemnyang'anya pointi 6 Al Ahly, kanuni ya Misri. Na kuja uwanjani kanyang'anywa pointi, kapewa 3 Zamalek, kanyang'anywa 3 yeye mwenyewe. Kikanuni ujue. Lakini wangeangalia busara, jamani, Al Ahly timu kubwa sana. Kweli jamani, mnanyang'anya pointi, haiwezekani jamani. Imechi yake mguu kati. Mshanzuri. Kwa hiyo president anatakiwa umo tu. Usimbe na watu na wakati. Kuna muda kama nyimbo nzuri, kwa nini umize koo? Wache tu mic tuimbeni nyinyi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo hey president, kila sehemu iko vizuri. Iko perfect. Ni hapa tu tena kwenye hivi vilabu viwili tu ndio vinavyomtia wazimu hivi. Vimfanya mpaka aonekane mbaya hivi vilabu viwili tu. Maana yake nini? Wasitiki kwenye kanuni na sheria. Wasiweke busara tena. Nao pia nafikiri tutakuwa tumejifunza kupitia hili kwamba hawa watu sio waungwana. Hawa watu wakikubalikia na kubadilikia 150. Tena anaweza karibu mpaka ugali wako. Hapo leo hebu angalia. Leo hii kuna mtu pale karibu ugali, mfano kama Almas. Almas Kasongo CEO kaondolewa pale. Mzee Mguta na mtu mzima kama vile kaandika barua kujiuzuru. Make wamekubali kupoteza kazi yao kwa sababu ya kwa kumbatia shamba mzuri. Je, wangefuata misingi ya sheria na kanuni inavyotaka, haya angetokea? Kwa takiwa kwa muhula ambao wanayokuja huko, kama president atakuwa Karia ama mwingine ama viongozi watakao wengine wa bodi ya ligi wafuate sheria na kanuni tu. Zinasemaje? Hao wanasema kanuni na miongozo yake, si ndio? Inasemaje? Maana sheria ni 17 zile za FIFA zile, afu na kanuni. Kwa sisi tuna kanuni, si ndio? Kanuni na miongozo yake inasemaje? Wakipita humo tu brother. Mbona napita sehemu zingine humo? Mbona mara nyingi una kamati ya masaa 72 ile? Waga wanapitaga humo kwenye kanuni na mwongozo wake. Utasikia tu kanuni namba fulani, Yanga mlipita mlango wa nyuma, faini milioni 5.
LCC kufungiwa
Mbona humo wanapita? Kwa nini kuna mengine wanashindwa kupita? Yaani kwa nini mtu kuahirisha mechi hizi wanashindwa kupita? Yaani kwa nini? Unaogopa nini? Kwa sababu kuna adhabu kubwa. Basi ufuteni hizi kanuni. Wasizipange hizi. Kwamba labda mtu asipokuja uwanjani labda atashushwa daraja. Kama ni nzito hii, waiondoe kushushwa daraja. Waiweke tu na mtu asipokuja uwanjani atapoka pointi 6 labda. Waiweke hivyo. Si ndio manake? Ili
isimuumize wanaomtaka.
simuumize ni mtaka wao. Lakini kama wanaweka kanuni nzito, ziwekwe tu hizo. Ndipo hapo Mtume alipoambia maswahaba zake, alipoambia watu aliposema hata akiba Fatuma, amba akasema hata akiba kama sio nani, hata akiba mwanangu Fatuma akatwe mkono. Sio nani? Sababu hizi ni sheria za kimungu zishaekwa. Mimi mtume tu, mjumbe wake. Eti kwa jamani Fatuma, hata Fatuma alimwe mkono. Kwa sababu naye si binadamu, yupo kwenye sheria. Sasa sisi wanaweza kwa timu zingine 14 wanaziweza. Mbili ndio haziwezi. Sasa hiyo itakuwa itaangusha, itaharibia. Itaharibia. Rais Karia atakuwa kama ule imamu ambaye kaswalisha watu rakaa 4. Yaani na ile wamekaa hata yatu kapiga sarakasi kabla salamu. Kwa swala imeanza tena ipo kwa batu tena bibi tena ndio inakuwa hivyo sasa maana yake. Kwamba ni anafanya vitu vizuri kabisa. Lakini ikifika hizi sehemu mbili za Simba na Yanga hizi zitakuja kumwangusha kama watashindwa kufuata kanuni na mwongozo wake. Lakini ni bonge moja ya president amefanikiwa. Amefanikiwa sana, yani ukipinga hiyo utakuwa na roho mbaya, amefanikiwa sana. Ila tu hawa watu wawili hawana urafiki, hawana udugu wa watu. Wakiamua kukaribia na kuharibia. Simuona mfano kama hivyo, wanakuharibia kweli yani, kwa sababu wanasikilizwa. Kwa sababu hawa watu ndio yani katika moja ya serikali ndio watu yani ndio umo nao wapo, kwa sababu umo Simba ina watu wapo serikalini, Yanga ina watu wapo serikalini. Na ni timu ambazo zimewekwa ni timu za kinchi, yani timu za nchi ambazo serikali pia wanazitazama hizo timu. Hawezi yani hawazinaniliu.
Mnafanya kama mnaachiwa hivi, mnafanya kama uko unajua kama niko peke yangu